Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV na media zote kwa pamoja ambazo tunashirikiana na Othman Michael Online TV kama media mama. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto, katika mwendelezo wa vipindi bora kabisa kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni, hapa nyuma ya kituo cha basi ama kituo cha daladala cha Rozana, ndipo ilipo ofisi ya Sheikh Othman Michael. Sanjari na mimi niko na mwenzangu hapa Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera yuko Faizna. Leo tukiamua kuzungumza mambo mazuri, mambo matamu kabisa kutokea hapa ofisi ya tiba ya Sheikh Othman Michael. Mkononi kwangu hapa nina jambo zuri kabisa. Heri, wasalimie kidogo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wa thamani kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea wewe ambaye unaendelea kututazama mambo mazuri kutokea hapa katika ofisi zake kuu kabisa Sheikh Othman Michael, maeneo ya Buguruni Rozana. Nipo na akhi yangu, ndugu yangu kabisa, au pacha wangu, kwa jina lingine naweza kumuita Otimbi, kwa maana ya mimi Timbilio. Otimbi na Timbilio, mimi ni Timbilio, yeye ni Otimbi.
Tupo hapa katika kuelezea namna ya dawa hizi na matumizi yake, ingawa shekhe mwenyewe tutamtafuta hapa aweze kuzungumzia kwa kina dawa hii. Inawezekana ukawa unasumbuliwa muda mrefu, lakini kinachokusumbua aidha labda unaweza ukahisi labda tumbo linauma ama kichwa kinauma ama kina mama dada zangu hawa, muda mwingine chango linakuwa linawasumbua muda mrefu, unahangaika kutafuta dawa lakini hujui dawa ni wapi. Basi mtabibu ni mmoja tu, ni Sheikh Othman Michael, naye anapatikana ofisini kwake saa 24 kwa siku 7. Ofisi za Sheikh Othman Michael ziko Buguruni nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Heri, mkononi hapo una moja ya dawa ambazo Sheikh Othman anashughulika nazo. Dawa ulishika ni kwa ajili ya tiba gani?
Mimi kwanza dawa ambayo nilishika inaitwa Filmeda. Filmeda imeandaliwa kabisa, imeandaliwa katika mikono salama ya Sheikh Othman Michael. Hii tunaambiwa kabisa ni chango kwa kina mama, ni dawa ya chango kwa kina mama. Lakini pia sio kwa kina mama peke yake, tunaambiwa ngiri kwa kina baba. Kwa kina baba pia wale wenye maradhi ya ngiri, dawa yenu ipo hapa kwa Sheikh Othman Michael maeneo ya Buguruni Rozana. Lakini tunaambiwa pia vidonda vya tumbo. Sheikh, unajua kabisa miezi miwili ya nyuma mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo mpaka watu wakani Ndio maana miezi miwili iliyopita.
Ramadhani kile?
Miezi miwili iliyopita maana yake Ramadhani ipo hapo hapo ndani yake. Mpaka watu wakaniambia heri ikifika Ramadhani, nikamwambia hapana. Mimi kweli na matatizo ya tumbo ila nitajitahidi kufunga. Lakini sikutegemea kwa maana ya dawa ya shekhe ingenisaidia. Mimi siwezi kusema sina pesa moja kwa moja ya kuchukua dawa nini, ila kwa sababu tu nipo ofisini kwa shehe, shehe akaniambia bwana tumia shekhe, chukua dawa hiyo hapo tumia. Nikamwambia shekhe usije ukanikata majambo yetu yale kwa sababu nimechukua dawa. Akaniambia shekhe tumia hii. Maradhi yako sio madogo, tumia hii. Shekhe, nilitumia dawa hii ya Filmeda. Alhamdulillah, mashallah, sasa hivi nakula chakula chochote. Mimi kuna vyakula vingine nilikuwa nikija nyumbani kwako shekhe nakwambia hicho kula mwenyewe.
Kuna siku nilishakataa maharage.
Nilikwambia kabisa hicho kula mwenyewe shekhe. Ukahisi tena ukaniambia kabisa ina maana nikija nyumbani kwako na mimi sile. Nikwambia hapana, mimi maradhi yangu yanachagua vyakula. Lakini shekhe, mimi sasa hivi chochote kile nakula na sina tatizo lolote. Mimi nilikuwa hata maziwa sinywi, wakati maziwa ni dawa. Mimi nilikuwa maziwa sinywi kabisa kwa sababu nikinywa tu maziwa utanionea huruma. Lakini sasa hivi mashallah hii dawa imeondosha Filmeda ambayo anaiandaa Shekhe Othman yuko mwenyewe hapa ofisini kwake. Lakini pia hii inatibu mpaka kichefuchefu. Kuna wale watu ambao muda wote wana kichefuchefu, muda wote kichefuchefu. Unaona mtu mwingine labda mwanamama hana, sio mjamzito yani, lakini muda wote ana kichefuchefu tu. Kichefuchefu hii pia inatibu. Pia inatibu minyoo shekhe. Hii dawa inatibu maradhi mengi sana. Lakini kubwa kabisa, kubwa kabisa, wakina mama huwa wanalalamika sana na chango. Chango kwa kina mama, muda wote tumbo tumbo tumbo. Lakini dawa ipo hapa na shekhe ananiambia asilimia kubwa ya watu wanaoinunua, asilimia kubwa sio Watanzania. Sio Watanzania kwa maana watu wanatokea ughaibuni. Unaona? Sijajua Watanzania kwa, lakini Watanzania pia wanachukua, lakini asilimia kubwa hizi dawa zinakwenda sana nje ya nchi kuliko hapa. Lakini watu wa Tanzania pia tunawaambia njooni mchukue kwa Sheikh Othman Michael hapa maeneo ya Buguruni Rozana. Filmeda.
Watu wa Tanzania njooni hapa Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Mimi hapa niko na Amradh Batnia. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya wale wote ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Umesikia hapa ndugu yangu akizungumzia dawa hii ambayo inatibu chango, lakini pia yeye mwenyewe imeweza kumsaidia. Ziko za aina tofauti tofauti, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za chango, lakini yote kwa yote ni kutokea hapa Buguruni Rozana, ofisini kwa Sheikh Othman Michael. Yeye mwenyewe ana mengi ya kuzungumza na wewe. Jinsi gani ya kuzungumza na wewe, unaumwa nini? Nikuulize kwanza swali lako, unaumwa nini? Kile ambacho wewe unaumwa, Sheikh mengi anayazungumza katika kipande hiki ambacho kinafuata hapa. Sheikh, hebu tuambie hawa wenye matatizo yao nini na nini na dawa zipi ambazo zinapatikana kwako?
Sasa insha Allahu taala, kwa sababu sasa hivi kuna imani, tujitibie maradhi yetu.
Kwanza fahamu zetu pengine haziko sawa, shauri ya majini. Majini, kuna dawa za majini hizi zinaitwa sihiriyu tatu, ashikiyu, poda na buhuri. Hii unakunywa vizuri kuondosha nuksi, hii unajifukiza kutia kinga, haya mafuta ya kukimbiza vizuka vizuka. Ukiwa na mizigo hiyo, hizi dawa tatu hizi, inshallah utakaa vizuri sana, utakaa vizuri inshallah. Lakini pia hivi sasa majanga, maradhi ya figo. Shekhe, dawa hizi za figo nzuri kweli kweli hizi. Hizi dawa za figo, alkidni na akbadu na azeti mujarrab, matatizo ya figo inshallah taala utakuwa vizuri sana. Lakini kuna matatizo hata kukimbia uwezi, mifupa, hasa kwa ajili ya uzito, uzee. Hey, dawa hizi mbili nzuri kwa mifupa, idhama na tarakia na jawarihia. Hii unachua safi kabisa, unakaa vizuri. Lakini pia maradhi ya vidonda vya tumbo ya sampuli yoyote, tumia dawa zetu hizi tatu, Amradhu Batinia, Filmeda, Majmua Albutuni. Hizi dawa hizi safi kwa ishu ya madonda ya tumbo. Hawa kina mama hawa wanavyopanga uzazi wa mpango kiajabu ajabu, hivi sasa washamsha majanga ya uvimbe katika kizazi, mpaka vimbe zile zinasababisha wanaingia periodi tu bila sababu. Mazingira ya kule hayawi masafi, janga kubwa yanawaletea kensa. Ni hatari. Sasa kuondosha uvimbe ule, mayoma yale bila upasuaji, hizi dawa hizi, moja hii ya Atikun ambayo inaondosha mpaka PID, zile harufu chafu za kule, na nyingine inaitwa Muliat Sahal, na nyingine ni vidonge hivi inaitwa Mamluatun. Dada yetu atakayetumia kwa ajili ya uvimbe akipona bila kupasua ni bora zaidi. Ni dawa baridi hizi safi kabisa. Sasa pamoja na yote, nahisi sina uhakika, nahisi lakini sina uhakika, nahisi Sudani, Palestina, pengine na Irani, kwa ile kukosa utulivu, nafikiri kina baba hawafaidi mambo yao. Mabomu yanaendelea na wewe utapiga mabomu yako ya chini chini, huo muhali. Lakini huku kwetu kwa sababu amani ipo, lazima tufurahie tendo. Umemweka mke ndani, lakini ndio hujiwezi. Kuna mmea unaitwa mshushu wa mbuzi. Huo mshushu wa mbuzi huo ukionekana una uchuma, una uchuma kama mchawi. Kwanza unaangalia watu hivi hapo, naficha hivi. Mzee, nimekuona, nimekuona, nimekuona na mshushu wa mbuzi. Amna, naenda kuwapa majani hawa wanyama pia. Amna, huo mshushu wa mbuzi upo Tanga huo. Uchanganye na pakanga na mvuti. Kwanza inakuwa ni dawa ya malaria, alafu ni dawa ya wanaume kweli kweli. Akakadawa mimi bwana, siseme uongo, hata mimi naipenda sana. Lakini mimi huwa napenda kuiangalia tu. Ila nikagundua busha ile ngirimaji pamoja na tezi dume inasaidia. Na ukiwa na tezi dume, yani unakuta ukikojoa mkojo hauishi, hasa usiku. Ila ukienda kukojoa unaona kama bado unataka kwenda tena. Ukiona hivi unaona kama chungu, kwa mbali tu. Na ukiitumia hii huna haja ya kuweka kwenye friji. Nusu kikombe kutwa mara tatu, konki sana hii. Sasa ili iwe konki, unaichanganya na dawa moja hii inaitwa dhofu jinsia. Hii ina mimea 13. Ina hatari huyu dhofu jinsia, vitu 13. Imewekewa maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia watu walikuwa wanajua ni ishu ya Waarabu na Wasomali. Sasa hivi 70% duniani wanakunywa maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia hasa kwa wazee muhimu sana tuyanywe. Ni tiba ya kutengeneza breki ya mkojo, wale waliokosa breki ya mkojo. Na nyingine kwa ajili ya utu uzima, ukibanwa kidogo tu ukiwa kwenye foleni unajikuta unajiachia. Hasa kule Maka mahujaji wengi wanataabika sana sehemu hiyo. So sehemu zile zinakuwa zina foleni mamia ya watu, unakuta watu wazima mtu kishajiharibia tayari. Na wengine hasa wako pale Maka wanaamua kusali tu bila ya udhu. Anasali bila ya udhu, na hiyo si sawa. Basi nitafanyaje? Lakini wazee wa Kisomali wa Kiarabu kwa kunywa maziwa wanakuwa fiti kweli kweli, maziwa ya ngamia.
Lakini maziwa ya ngamia ni muhimu hasa kwa jamii ya leo. So ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Alafu maziwa ya ngamia ili yawe dawa, pale pale yametoka kukamuliwa, wala hayajalala kwenye friji, pale pale. Alhamdulillah, Dar es Salaam tumeletewa sehemu nyingi. Hapo Amana tu hapo Ilala Amana wanauza pale Wapemba. Kienda Kigamboni kule ndio usiulize. Kuna ngamia kama nini? Tena ule mkojo wa ngamia wenyewe. Akikojoa pale pale ukiunywa ni tiba ya saratani. Wengi wamejisaidia saratani ya titi, maradhi mazito kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema afala yarauna afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu inatakiwa wafanye tafiti kumtizama ngamia. Ngamia yule atizamwe matirio yake, ana nini ndani yake, kuna mengi. Lakini pia kuna mimea habasu, kuna vitu 13 na kila kimoja nikikitaja safi. Miongoni mwa kitu cha kawaida tu ndani yake kuna tangawizi. Tangawizi bwana ni tiba ya saratani zote. Kwa hiyo mwenye tezi dume akitumia hizi wanajisikiaga vizuri sana. Lakini pia kuna iliki ndani. Ndio maana sasa hivi iliki 40,000 kilo imepanda kweli kweli. Iliki ina tiba ya mambo mengi. Wafikiri ile chai ya asubuhi ile iliki tu, maana chai ya asubuhi inaikwa mdalasini, inaikwa mtisosi, inaikwa iliki. Ufikiri inaekwa tu vile vitu, zile ni tiba. Iliki ni tiba ya kutibu hasira na kuongeza akili na kutibu nerves, mishipa ya kichwa, kuongeza feeling sawa na ufuta. Kwa hiyo iliki humu haijawekwa kama kiungo, unakula hasa. Unakula hasa. Imewekwa vitu kama hivyo ndani yake. Sasa hizi dawa za kina baba hizi tumeweka nne. Tumeweka nne. Hii hapa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arbaa. Hii imepikwa na mafuta ya zaituni na shairi na nini. Ina vitu vyake vingi. Hizi hapa mwanaume atakuwa sawa, lakini saa nyingine kuna jambo la aibu. Maumbile yale yanakuwa madogo, lakini tunawahi safari zetu. Kuna kajimti kanaitwa Al-Kubra. Al-Kubra hii pia mtu akipaka katika faragha zake hukawia zile safari zake, na ndio inavyotakiwa. Hizi dawa hizi insha Allahu taala kwa leo tumeziarifisha.
Naam, kwa kirefu kabisa umemsikia Sheikh alikuwa anazungumza, bila shaka umeshapata tiba ya kile ambacho wewe unaumwa nacho. Usiache kuja. Njoo Buguruni Rozana. Ukifika Buguruni Rozana, piga namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, zitapokelewa na utaelekezwa. Heri kwa kumalizia, umeshika chupa gani tena nyingine?
Mimi na dawa ya ihtilam.
Mashallah.
Ni dawa ya kulibwanda Sheikh. Kulibwanda ni kukojoa, sisi Waswahili tunaita kulibwanda, kukojoa kitandani. Lakini pia tunaambiwa kukojoa sio kwa ajili ya watoto peke yake Sheikh. Mpaka watu wazima wanakojoa. Kweli ni ugonjwa. Mpaka watu wazima wanakojoa Sheikh. Mpaka watu wazima wanapata haja ndogo kitandani, ile ya bahati mbaya, na sio kitandani tu, inawezekana kwamba umekaa kwenye kiti unaangalia television pale, hapo hapo limekutoka. Ni ugonjwa huo Sheikh. Kwa hiyo dawa yake iko inapatikana kwa Sheikh Othman Michael, kwa watoto na kwa wakubwa, hii wote wanatumia, wale ambao wenye maradhi kama haya ya kukojoa kitandani. Inasaidia sana hii dawa ili mradi watu wasikojoe kitandani. Dawa ambayo inazuia kabisa, inazuia ndoto za kukojoa, kwa sababu kuna watu wengine wanakojoa kwa ndoto. Mtu anakojoa ametoka, anakojoa kumbe ndo anakojoa kweli. Kwa hiyo inazuia kabisa ndoto. Ni dawa ambayo Sheikh na mwenye Sheikh Othman Michael ameiandaa. Lakini tunaambiwa matumizi yake kijiko cha chai ndani ya uji au chai kutwa mara tatu. Mara tatu tu, unaona. Kama unapika chai basi kijiko kimoja kile unaweka mchana, pia unaweka usiku, na uji pia hivyo hivyo unatumia dawa hii. Sheikh Othman Michael mwenyewe ndo anaiandaa. Ni dawa zake mwenyewe nzuri kabisa ambazo anazitumia. Wengi ambao walikuwa wanatumia wanatoa ushahidi mara kwa mara kwa shehe mwenyewe kwamba wanapiga simu, muda mwingine wanakuja kuongeza dawa ili kuwasaidia na watu wengine ambao huko wanaishi nao. Ni dawa moja mujarab sana, dawa nzuri sana hasa kwa watoto pamoja na watu wazima wenye maradhi ya kukojoa kitandani.
Bana, hivi ndivyo ambavyo sisi tunaelekea kutamatia kipindi chetu hiki, kipindi cha tiba kutokea hapa Buguruni nyuma Rozana, ofisini kwa Sheikh Othman Michael. Tuko hapa lengo kukujuza hatua kwa hatua kile ambacho wewe kinakusumbua, basi ufike hapa kwa ajili ya kupatiwa tiba ya tatizo lako. Kwa hakika Sheikh Othman, vitu ambavyo yeye hawezi kuvitibu, kifo na uzee.
Vitu hivi yeye hawezi kuvitibu, lakini maradhi yote ambayo yapo yeye anayatibu kwa idhini ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karibu fika hapa uweze kupata tiba ya kile ambacho wewe kuna kusumbua. Wewe ni wa thamani kwetu, tunaendelea kuangalia Othman Michael Online TV. Mimi ni jemedari wako Alhabib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto sanjari na mwenzangu hapa mtoto mama ntilie, mboga saba zote za majani, wenyewe akimwita kheri mpinga shari. Huyu daima anataka amani, hataki shari hata siku moja. Wewe kama una shari, basi shari una wewe, lakini huyu yeye anataka kheri muda wote. Nyuma ya kamera yuko Faizi. Nikushukuru, nikutakie uangalizi ule mwema kwa vipindi bora kabisa kupitia hapa Othman Michael Online TV. Wabillahi tawfik.